Barabara ya Isanga Makunguru hadi kituo cha daladala cha Kabwe zaidi ya kilomita 1 ni miongoni mwa barabara zinazolalamikiwa na wananchi wa jiji la Mbeya kwa muda mrefu kutokana na kuharibika kwake. Watumiaji wa barabara hiyo wameieleza kuwa wanasikitishwa kuona barabara hiyo muhimu ikiwa imechimbika vibaya pasipo serikali kuchukua hatua yoyote ya matengenezo.
Ni tatizo kwetu kwenye barabara hii hapa ndugu zangu. Inaniuma sana, ni barabara ya muda mrefu, yani tuipe kipao mbele jamani, maana kutoka hapa mpaka Mwanjelwa huku Isanga mpaka chini tunapata shida. Ni mawe, ni mashimo, yani ni shida.
Mtu ukiwa na mimba unaona tu bora utembee kwa mguu ndio uende hospitali kuliko kupanda bajaji. Kwa hiyo ndio hivyo, yani tungeomba tu kabisa tukumbuke na hii barabara. Hii barabara imekuwa ni kero kero kwa watu wote.
Kwa sababu ni kero ambayo ya muda mrefu. Serikali tumetuma maombi lakini hatujapata mafanikio ndani ya barabara yetu hii.
Pikipiki za magurudumu matatu maarufu kama bajaji ndio usafiri mkubwa unaotumika katika barabara hiyo.
Service yani haijalishi ni muda wowote ule, vikombe vinakufa, havifiki hata mwezi mzima, tunapata tabu.
Kiukweli barabara yetu inatusikitisha. Toka tumeanza kusema naona serikali haitutendei haki, na kwa sababu tumesikia saa hizi hii barabara inasimamiwa na TARURA, labda unaweza kutusikiliza.
Ukizingatia kwa saizi vipuri vimepanda bei. Kwa hiyo unaweza kuwa ilikuwa ni wastani labda wiki 2 unaweza garage, lakini kwa saizi ndani ya wiki moja ndio unatakiwa uende garage.
Wakala wa barabara za mjini na vijijini TARURA ndio wenye jukumu kubwa la kusimamia barabara hiyo. Jacob Mwamanga ni kaimu meneja wa TARURA jiji la Mbeya.
Katika barabara ya Isanga Makunguru kilomita 1 kwa phase ya kwa mwaka huu wa fedha, mkandarasi aliyepatikana anaitwa ni Mponela, kampuni ya Mponela, na mara tu baada ya kusaini mkataba tutampeleka site ili aweze kuanza kuirekebisha ile barabara.
Barabara hii ya Isanga Kabwe ni moja ya barabara hapa jiji la Mbeya ambayo inapigiwa kelele kutokana na kuharibika kwake. Hivyo kuna haja sasa serikali kupitia TARURA kuhakikisha kwamba inatupia jicho kwenye barabara hii.